Tunahitaji jitihada za kuhakikisha kwamba tunafika kwenye ile kazi, lakini tunahitaji, tunamwambia Mungu ututetee, alafu tumekaa chini, hatujui tunaposema ututetee maana yake tumesongwa na maadui huku na huku. Sasa Mungu anataka kuonyesha utetezi katikati ya wengi. Yaani hatuwezi kusema Mungu ututetee alafu tumejificha ndani. Tutetee, atutetee kwenye jambo gani? Tunaposema Mungu utushindie, maana yake kuna mahali tumekaa na maadui kushoto na kulia, tunahitaji Mungu aonekane akitupitisha kwenye hilo. Maana yake ni kama tuko kwenye mchezo wa kukimbia. Tunamwambia Mungu tusaidie tuwe washindi. Tunatembea, tunakimbia katikati ya wengi ili atupe nguvu ya kushinda. Sasa hili somo lilofundishwa hapa, imani, likusaidie. Na mimi nilikuwa najaribu kuangalia Biblia inaposema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuna nyakati huoni kama umevuka, unaona uko ndani ya changamoto, lakini imani inapaswa ikupe jicho la kuonyesha wao wanaona niko hapa, wakati mimi najua hapa napita naenda pale kwenye baraka. Kwa hiyo unamwambia Mungu asante hata kwa kunipitisha kwenye hili eneo, kwa sababu ninao uhakika ninapita kwenye lile eneo. Kuna watu tumekata tamaa kwa sababu ya current situation. Kumbe current situation inamdhihirisha Mungu ya kwamba Mungu alikupitisha kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo imani yetu iendelee kukua. Na kumbuka, imani huja kwa kusikia. Kusikia nini? Neno la Kristo. Jitengenezee tabia sasa ya kusoma neno. Jitengenezee tabia sasa ya kusikiliza nyimbo zinazoinua tena. Jitengenezee tabia sasa, sikiliza tenzi, shuhuda za watu wengi, lakini na wewe shuhudia namna Mungu alivyofanya. Mimi ninao uhakika Mungu wetu ni Mungu wa vita. Mungu wetu ni Mungu wa ushindi. Mungu wetu ni Mungu anayebeba walioweka tumaini kwake. Je, wewe tumaini lako liko kwa nani? Tumaini lako liko kwa nani? Kwa sababu ukiweka tumaini kwa Bwana, mimi nilikuwa namwangalia Stefano, anapigwa mawe, mwili unapigwa mawe, lakini anasema namuona Yesu, naona tumaini, naona kitu kipi. Wewe unaona nini katika imani yako? Umemwomba Mungu akusaidie kwenye biashara, na asubuhi hii tunaomba, na mchana tutaomba, na jioni tunaomba. Baada ya maombi unaona nini? Wako watu baada ya maombi wanaona shida imeongezeka. Maana yake huna imani inayokusaidia kuona mahali ambapo wengine hawaoni. Leo uchumi wako hauko sawa. Leo hata kukubalika ukubaliki. Usione leo, ona kesho. Ona hili ni daraja la kukusaidia kwenda kwenye eneo fulani. Kwa imani tulio nayo itubebe. Imani tulio nayo itupe kibali tena. Wale ambao wanaona kama wametupata, sisi mioyoni tunaona nyie hamjui tu kwamba nyie mtakuwa historia. Wale wanaona kama sasa hawa hawatasogea, sisi mioyoni tunaona hili ni daraja, tuna mahali tunaelekea pa baraka zaidi. Tusimame tuingie kwenye maombi, tuombe Mungu atusaidie. Kuna nyakati Mungu ametutendea, sisi tumeona hatuwezi. Kuna nyakati tumepita kwenye nyakati ngumu kama ushuhuda, lakini sisi tunaona kama Mungu hapa maisha yameishia mwisho. Bado Mungu anasema tunalo tena tumaini katika yeye. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Mungu atusaidie tusitikiswe na lolote, tuendelee kuwa imara kwenye imani zetu.